Thank you, Daniel Kariuki, for that. Now let's head to Western Kenya. A number of families were last night forced to spend the night in the cold after they were evicted from a disputed 17-acre piece of land in Nanyeni village in Matungu, Kakamega County, following a court ruling that they were not the rightful owners of the land. The families that have lived on the land for decades say they inherited the piece of land from their parents and were not aware that it was a disputed land. The court was informed that their parents grabbed the land.
Tuko hivi, tuko nje, tuna mahali pa kwenda na tujauza shamba. Wanaangusha hata miti zetu, wanaangusha miwa, wanalima miwa, wanaangusha mahindi. Sababu yao sijui ni sababu gani, na watu siwajui.
Tutakimbilia serikali gani kama serikali ndio inakuja kusupport vitu kufanyika hivi? Tutakimbilia serikali gani? Hata Uhuru pia vitu kama hii aangalie, atusaidie. Sisi pia, sisi wote ni wake. Sisi wote ni Wakenya. Vitu kama hii, kitu kama majirani. Sasa hata akikuja kujenga hapa ataishi na tutaishi naye namna gani?
Kuja unaangusha nyumba ya Mungu. Hiyo ni haki. Inakutendeka hapa. Hata huyo mtu kama ana pesa kiasi gani? Na tunasikia huyo mama ni nominated councillor na huyo pale alimpatia kazi. Alimpatia kazi kuja kuangusha nyumba ya Mungu kama hii. Eh? Hiyo ni dhulma, dhulma ambayo tunafanyiwa sisi, tuko kwa saumu saa hizi. Tunafanyiwa dhulma kama hii. Mwisho wa Ramadhani mtukufu, watu kama mtoto kama huyu anatendewa haki, ataishi wapi? Na anaishi kwa katika madrasa. Tufanye nini?
Amefunja maji, watoto sijui masaa ya kuswali tutatoa wapi maji, tutakunywa wapi maji? Sahii tuko kwa wakati wa Ramadhani, tuko na saumu, tumefunga, hatuna nyuma, hatuna mbele. Watoto wetu hatujui watasomea wapi.
Tungependa koti ya Kakamega High Court ifanye itende yale maneno ambayo iko na wema. Tuangalie hiyo faili iliruliwa namna gani, tuangalie ili tusiwe na dhuluma na hawa watu wapate haki yao. Tunajua tunashindwa kwamba watu wataishi namna gani. Tuna wale watu ambao wamebomolewa manyumba leo wataishi namna gani?
We wanted to also to do some development kama watoto wa Bwana Peter, nikawa ni ngumu, ikawa hawaturuhusi sisi kufanya kazi kwa hiyo shamba kabisa. So that is why we took the matter to the court, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tukapewa court order, permanent injunction, tukaambiwa restriction, permanent restriction, na tukaambiwa tuwe evict. So leo ndio ilikuwa siku ya nafasi yetu yenye tulipata ku evict.
Quite heartbreaking, but on a sporty note, Villarreal claimed a narrow advantage in the Europa League semi-final against Arsenal with a 2-1 home victory in the first leg on Thursday. Meanwhile, at Old Trafford, Bruno Fernandes and Edinson Cavani scored twice.